TikTokers and wale wenye mko nje na wale wenye mnafahamu huyu Joyce, nataka ujumbe ufike kwa familia yake, ufike kwa Makemboi. Picha zake nitaweka hapa ili mumtambue. Joyce James, mahali popote ulipo, ukipata hii video yangu, my friend, it will not be easy for you. Tutahakikisha this ground of Saudi Arabia imekuwa moto kwako. Rudisha pesa ya wenyewe. Hauwezi iba alafu mwenzako ndiye anatandikwa kule kwa sababu ya uwizi wako. My friend, rudisha pesa ya wenyewe. Hata ikiwezekana tu uende utupe huko karibu na kwa geti huyo, na ama upige simu upelekee huyo msichana mwenye anachapwa hiyo pesa na hizo dhahabu zenye umeiba. But my friend, it will not be easy for you. Things will be hot. I'll make them boil for you. Hata huko kwa Makemboi, my friend, hautakaa. Rudisha pesa ya wenyewe. We will not tolerate this. Mwenzako atateseka kwa sababu yako.
Lakini kusema kweli, hii Saudi, ni nini Kemboi hamjatuonyesha? Ni nini nyinyi Kemboi hamjatuonyesha? Ni nini? Hey, drama after drama. Mumeenda mumeiba pesa ya Mwarabu. Hey, risk takers. Hey, mtu ulitoroka, hiyo ni makosa number 1. Mtu unaenda kuongezea makosa ingine, unaiba pesa ya Mwarabu na gold. Huyu msichana ameiba 30,000 riyals, eh? Which is like 1.2 M za Kenya, 1.2 M. Ndizo ameiba kwa Mwarabu. Ameongezea juu gold, ameiba zote. Na alikuwa anafanya kazi na Mkenya mwenzake. Another reason you guys nawaambianga epukeni marafiki. Epukeni marafiki mkiwa hii Gulf. Don't have any friends, eh? In fact, hata ukifanya kazi na Mkenya mwenzako unafaa hata ukatae urudishwe kwa ofisi, upelekwe nyumba ingine ukafanya na Msri Lanka, Mbangladesh. Wacha msumbuane na Filipina kwa nyumba ingine, but si Mkenya mwenzako. Huyu dem aliiba pesa za Mwarabu. Kamera CCTV zimeonyesha that aliiba. Akatoka nazo. By the time wa realize alikuwa ashaita taxi na ameenda. Juu ni Kemboi. Kemboi unaongezea wizi juu. Akaenda. Ule rafiki yake walikuwa wanafanya kazi na yeye. Sasa ameshikwa na Mwarabu anapigwa. Amethreateniwa kuuliwa if huyo msichana atarudisha hiyo pesa. Imagine kuingiza Mkenya mwenzako kwa hiyo shida. Imagine Mkenya mwenzako anakuingiza kwa shida ambayo inakucost life yako. Unataka kuuliwa because of Mkenya mwenzako. Nawaambia ogopeni wa Kenya amsikii. Amsikii na huyo msichana ako guilty, aliiba hiyo pesa. Juu mimi personally nimemwendea Facebook, nimemuuliza hivi na hivi, akaniblock. Kimbelembele yangu imenifikisha DM yake, akaniblock juu ni ukweli aliiba. Umetoka kwenu you guys, ukienda uibie Mwarabu. Kwanza utumiange, si mtumiange akili before you act. Before ufanye anything, nadhani unafaa kutumia akili. Ujiulize, yes, nimeiba hii pesa. Nitaienjoy nikiwa wapi? Nitajifurahisha na hii pesa nikiwa wapi? Nitafika aje kwetu? Cause wezi, some of you mnaendanga deportation, mnafungwa huko juu maybe mtu hata Mwarabu anataka umrudishie pesa alikubai nayo. Wengine mnaekelewa wizi, mnakuwa ma deportation. Unapata mtu ameekelewa wizi ya kitu kama ya 200, unaishi deportation. Sasa unaiba milioni 1.1, 1 point something za Mwarabu. Wakenya inafaa turekebishe tabia zetu tukiwa hii Saudi, manake tunachangia pakubwa sana Waarabu kututesa. Tunachangia like Waarabu wanatutesa depending on how we behave. Depending na zile tabia tuko nazo huku. That's why tunafanyiwa mateso mateso. Wamepiga simu hadi kwao nyumbani kwa huyo msichana kuthreaten that watamuua. Wameambia wazazi wa huyo msichana mwenye alibaki kwa hiyo nyumba akiteswa that ikifika siku fulani huyo msichana kama hajarudisha pesa, huyu mwenzake anauliwa. And that's the law. Eh, imagine. Na wazazi wa huyu msichana mwenye alibaki kwa hiyo nyumba akipigwa, wamesema huyu msichana akiuliwa ama akifanyiwa kitu mbaya, wanaenda kushika mamake Joyce. Joyce James, mamake anaenda kushikwa afanyiwe the same same thing. Sometimes tunaletea wazazi wetu shida juu ya ujinga wetu. Sasa nyinyi wenye mko huko nje, sasa mtatuconvince aje kama Waarabu akisema mumeiba, mumeiba? Mimi hapa naishingi kusema Mwarabu anaekelea Mwarabu, kumbe ni ukweli mnaibanga. Ah, na amefichwa na makemboi wenzake. Mume Kemboi uko hapa, unajua mwenzako kabisa amefanya that nonsense, ameiba pesa na unamficha. Kwa nini unamficha? Peana, na kama hutaki kumpeana, chukua hiyo pesa.
Pigia taksi simu ama chukua hiyo pesa we mwenyewe jipeleke hadi kwa hiyo gate ya hiyo boma, angushe hiyo pesa hapo kwa gate na uende zako. Sasa mnaficha mtu, mnajua already ameiba. Nini kimefanya mufikirie eti ataishi na nyinyi vizuri? Hata nyinyi atawafanyia hivyo. Sijui kwa nini madalala mnakuanga hivyo sometimes, lakini sijui nini usumbua Kemboi. You guys are making us believe that amutorokangi juu ya shida. You are making us believe that tamaa mara si kuuana, kutoa mimba, kupigania. Sasa tena mumeingia wizi, mnaibia Mwarabu ile pesa kubwa kabisa, 30,000. Maybe ilikuwa pesa ya Mwarabu, amepewa hizi loan za government, atayarishe Ramadhani kwake. Mrekebisha, like kama wewe ni Kemboi, fanya kitu ilikuleta Saudi. Achani kufika huko nje like mnajiona sifu hii inji ni yenu. Kumbukangeni kuna wenyewe, hii inji si yenu, kwenu ni Kenya. Try to behave yourself. Kukua Kemboi haimaanishi eti unaweza fanya anything na serikali ikose kukushika. No. Unajua mnadhaningi ukishakuwa Kemboi umekuwa gaidi, huwezi shikwa. Juu ulimanage kutoroka na hukushikwa. Sometimes mtu akitoroka afuatiliangu na serikali sana. Manake hiyo serikali inajua maybe umetoroka juu ya shida ama kitu umefanyiwa kwa hiyo nyumba. Boss wako anaweza enda aripoti mfanyikazi wangu ametoroka, but serikali haitakufuatilia manake wanajuanga that mtu hawezi toroka bure. But kitu isikudanganye eti because ulikosa kushikwa sa time ya kutoroka, unaweza enda uimbie mtu that amount of money na wakuachilie tu wakose kukushika, utashikwa. Na sisi wote tunajua that rules za Saudi, za Kiislamu, rules mingi malipo punishment yake ni kifo. Kama mtu anaibanga pesa kidogo, unasikia amekatwa kidole, amekatwa mkono, amechomwa mkono, amefanyiwa. Sasa we mwenye unaiba milioni na 30,000 riyals, hiyo ni milioni na ulifikiria aje? Mimi nawaambiaga mkikuja huku, ujinga isifanye mtu asahau mahali ametoka. Na kama wewe ni Mkenya, jaribu kucare about Mkenya mwenzako. Na Makemboi, wacheni kueneza mabaya huko nje, wacheni kueneza ushetani mwingi huko nje. Jaribuni kukua kama binadamu wa kawaida. Nyinyi na nyinyi mumekuwa wengine wa shetani, mumekuwa wengine wa dramatic hata kuliko Waarabu wenyewe. Vitu mnatenda maajabu, mnatutendea hii nchi. Mimi hata sijui kama kuna kitu hamujatenda. Miujiza tu ya kugeuza maji ikuwe moto ama kutembea juu ya maji, hiyo ndo vitu mumebakisha. Na ile ya kugeuza mikate ikuwe nyingi, hiyo ndo kitu mumebakisha. Lakini zile miujiza zingine zote mshatenda Kembois, mshatenda zote. Yaani mtu umetoroka, unaenda kwa nyumba, Mwarabu anajishusha chini, anakuajiri bila madocuments, anakuajiri, anakupea kazi, at least upate tu pesa usimamie watu kwenu nyumbani, but unaenda kuiba. Hey, hamuna huruma. Ah, si huruma, hamufikirii, hamufikirii hata kidogo. Imagine mamako alikubeba miezi 9 akakulea, sahii mamako ni mzee, lakini anaingizwa kwa threat ya kuwa hatauliwa. Hatauliwa msichana wa mtoto wa mtu akiuliwa juu ya kitu alibeba miezi 9. Mnafanya hata wazazi wetu waanze kuregret kwa nini walituzaa. Sieri ningekatoa, sieri hata ningefanya, sieri. Mnafanya wazazi wa regret na wazazi waone sifa wakutulea vizuri. Maanake imagine mamako anapigiwa simu ako Kenya na maybe hata mamako hajui kama ulitoroka, anathreateniwa juu ya tabia zenye umefanya kwa nchi ya wenyewe. Kwa Mwarabu 30,000 si kitu, ni pesa kidogo kabisa, lakini anaweza fanya the unthinkable juu ya hiyo pesa kidogo. Hawa watu already ni roho zao mbaya, kuua mtu si kama kitu, alafu unamuongezea kumuibia. Hamujipendi, na kitu isikudanganye that huyo Mwarabu hata kushika, atakushika one day because kuna siku itafika ujipate deportation na atakukujia kwa hiyo deportation. And what will happen next ni wewe, yeye, Mungu, shetani, munajua. Hakuna mwingine anajua. In everything you do guys, kumbukanga that kuna family ziko Kenya, we have to care about them. And hata kama hatutawasaidia wenye wako Kenya, just know we have to care about them, we have to respect them. Si kufanya kitu drama yenye italetea watu nyumbani shida. Lakini Kemboi itabidi sijui hata Tunafaa tuombe mudipotiwe nyinyi wote ama tutafanya aje? Because Kemboi wa Kenya mumekuwa na ujinga sana. Na every time mtu akiongea eti, oh, unapenda kujaji Kemboi, unapenda kuingilia Kemboi, hutaki kuongea uzuri wa Kemboi. Sasa mtu ataongea uzuri gani? Uzuri gani? Hii wiki inaisha mumeua wanawake wawili. Ruth na huyo mwingine. Mumerusha Ruth kwa stairs kama mpira, amenosebleed, amekufa. Hii wiki bado Vivian ametoa mapacha karibu akufe akitoa mapacha. To make the matter worse, amerecord aka expose. Hii wiki bado Kemboi ameenda ameiba 30,000. You behave as if hii Saudi ni yenu. As if hii Saudi ni yenu. Mnasahau kuwa mko kwa wenyewe. Huko nje kuna makemboi Pilipinas, kuna Kemboi wa kila inchi. Kwa nini nyinyi mnakuanga tu like kama ka group ka kishetani hivi, kama ka meeting ka ushetani, like mnafanyanga vitu zingine extraordinary kabisa? Kwa nini? Yani even mumefanya hadi Waarabu wafikirie kila mtu mu black, all black people in Saudi Arabia ni Mkenya. Hivyo ndivyo Waarabu wanajua. When they see someone black, huyo ni Mkenya. Wakiona mtu mweusi, huyo ni Mkenya. Hawatakai kufikiria eti weusi ni ya wapi. Hata waone black American, sijui waone Mjamaika, wanajuaga huyo ni Mkenya. Wakiona tu hiyo rangi ni Mkenya. Juu ya zile mambo mnafanya huko nje, mnaaibisha hata nchi yetu, mnaaibisha wazazi, mnaaibisha everything in Kenya. You guys, you have to style up. Na kama Saudi imekuchosha, usianze hizi vitu mingi mingi. Just go back home. Rudi Kenya, kafanya hizi drama. Kenya kuna pesa. Tafuta pesa kidogo hapa, enda nunua bunduki. Enda nunua bunduki. Ama enda ukanunue kisu sharp kabisa Kenya, anza wizi huko. Kuliko kukuja kuiba huku guys. And you know how watu hata kuua. Huyo msichana ameshikwa na hao Waarabu, hatujui kama ataachiliwa akiwa hai, hatujui kama atauliwa, hatujui. Sasa ni kuomba tu Mungu asaidie. It's so sad guys. Ni vibaya sana kuona that Mkenya anakuingiza kwa situation ya kuuliwa juu ya kitu hujui. Na Mkenya pia yeye mwenyewe akishikwa atauliwa pia, atafanyiwa the same thing. Hakuna eti huyu mmoja atauliwa eti rafiki yake aachiliwe na nia aliiba. Siku itafika, ipo siku utashikwa na askari ama utaenda deportation na utakujiwa hapo na life yako itakuwa imeishia hapo. So in anything you do, ukiwa hii Gulf, ukiwa hii Saudi, ebu jaribu kutumia akili kwanza. Take your time, ujaribu kufikiria sana. Jaribu tu kufikiria, usi make mistakes zingine. Hey, Kemboi mumenionyesha ya kutosha. Hai. Hai. Yaani zile miujiza mnatenda huku. Hata shetani niko sure amewaogopa. Shetani mahali yako lazima ameogopa Kemboi. We.